Tunafahamu mwanadada Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanafanya mazoezi sana.
Mm.
Kwa hii clip ambayo ameirekodi akiwa gym na ina trend usiku umeiona?
Ya, nimeweza kuiona, lakini pia kilichonishangaza zaidi ni zile caption ambazo mwanadada Kajala ameweza kuziweka pale ya.
Ndio. Zimeweza kuandikwa. Tunaweza tuka summarize na kusema kwamba Snapchat pamewaka moto usiku huu.
Mm.
Kwa wale watu ambao sio wafuatiliaji wazuri wa Snapchat, hivi vitu kuvipata itakuwa ni ngumu.
Ya kabisa.
Sasa inabidi tulie hapo hapo, tutakuchambulia kila kitu ambacho kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutokea maoni yako comment section, kule kisha penda kusubscribe, utakuwa umeshaki noma noma. Bana, kabla ya kwenda kwenye hii clip ya mwanadada Kajala, ni kwamba Kajala amemlima block Rayvanny.
Ya, hii imeweza kujitokeza mapema ya leo hii kama mtazamaji umeweza kufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, most especially Instagram.
Ndio. Ndio.
Tumeweza kuona ukifungua kwenye ukurasa wa mwanadada Kajala na kwenda kwenye listi ya watu ambao wamewafollow, then ukiklik pale na ukaenda kusearch jina la Rayvanny, hautaweza kuliona.
Ndio. Ndio. Na Rayvanny aliwezi kutokea. Ndio.
Kwa hiyo hii inaweza kututhibitishia kwamba ni kweli kile kitu ambacho tunakisema, kwamba mwanadada Kajala ameweza kumlima block Rayvanny, na hii yote ni kutokana na mahusiano ya yeye pamoja na Harmonize.
Rayvanny na Harmonize, lakini Harmonize pia kwenye wimbo wa Vibaya aliwahi kumtahadharisha kwamba maadui zangu na wewe walikuwa ni maadui zako, kwa hiyo hawawezi kukupenda, wanakufuta ili uwe kichekesho.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Pengine Rayvanny Vanny Boy Harmonize mambo ambayo aliyatabiri ndani ya wimbo wa Vibaya ndio yameweza kuhappen mapema hii leo, kwa sababu tunafahamu uadui ulianza kati ya Rayvanny na familia ya Harmonize ambayo kipindi hicho ilikuwa na Kajala pamoja na Harmonize.
Ndio.
Lakini baadaye Kajala akawa amevutwa akaenda kwa upande wa Rayvanny na Harmonize akamwambia kwamba uwe makini nao wale watu kutokana kwamba walikuwa ni maadui zako pia.
Mm.
Kwa hiyo kama hawezi kukupenda wanakuvuta uwe kichekesho, huenda pengine haya yametimia.
Mm. Ya, huenda ikawa imetimia kwa sababu tumeweza kuona kwanza leo kile kitendo cha kuweza kublokiana watu wawili, lakini pia kuunfollowiana ni kati ya vitu ambavyo kwanza vilitabiriwa na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba zile nyimbo ambazo wamekuwa akizifanya Harmonize zimekuwa zikitokea kwenye real life na tumeweza kuona mapema hii leo.
Ndio.
Kwa upande wa Rayvanny, nafikiri inaweza kumstua kidogo kwa sababu kublokiwa, lakini na familia yote nikimaanisha mama pamoja na mtoto kwa maana ya Paula pamoja na Kajala, lakini pia kukaribishwa sasa kwa Harmonize na kuweza kufunguliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wakaanza kuwasiliana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwake inaweza kuwa stress kwa sababu tulikuwa tukiona yeye akifurahia, lakini mwenzake alikuwa akisota na kulia, kuweza kulilia mwanadada Kajala aweze kurudisha moyo nyuma.
Alikuwa anasota na kuumia na vitu fulani kama hizo.
Sasa this time around imekuwa ni zamu yake.
Ndio.
Nategemea kuona akiwa na depression kidogo, kwa sababu naamini kabisa hata pia yeye alikuwa katika mahusiano mazuri, alikuwa na mpenzi wake ambao ni Paula, lakini sasa naona kama wote mama pamoja na mtoto wameweza kumfungia vioo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona pia mabadiliko kidogo kwa upande wa Rayvanny kwa hiki ambacho kimeweza kutokea.
Sawa sawa. Mimi nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea kwa happen. Lakini kitu ambacho Rayvanny Vanny Boy inasemekana amezingua ni kwamba mahusiano yao ya kimapenzi, yeye pamoja na Paula aliweza kumwahidi pia mama yake kwamba atalipa ada ya miaka 3.
Mm. Ndio.
Lakini muone amelipa ya miezi 6, baadaye akajikataa.
Mm.
Mtoto kula akakosa hela ya matumizi, hana ada kutoka Uturuki, na nauli inasemekana ilikuwa imekosa. Ndugu akajichanga wakamtumia, ndipo amerudi Bongo.
Mm.
Kweli nani amefanya unyama kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize?
Kunazo story ambazo kwanza zinasema Rayvanny ameweza kurudiana na mwanamama wake ambaye ni mama wa mtoto wake.
Baby mama yake ya Faima
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimechangia pakubwa kwenye historia yeye kuweza kumfungia vioo kwenye upande wa masomo ambako tunafahamu alikuwa akisoma Uturuki.
Uturuki, na alikuwa anasomea fani ya afya kwa faida ya mtazamaji ambaye alikuwa ana bando siku hiyo.
Kwa hiyo Ya, kwa hiyo utaweza kuona kwamba kigezo kikubwa kilikuwa ni baby mama wa Rayvanny kuweza kurudi.
Ndio.
Na tulikuwa tukimuona siku za nyuma hapa akiendelea kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba tayari ameshamrudisha mume wake. Kwa hiyo hii ilienda mbali zaidi na kuweza kumfikia labda Paula. That's why tumeweza kuona aliamua kukata mawasiliano pindi akiwa Uturuki.
Ndio.
Na kama ambavyo umeweza kusema, ndugu baadhi na marafiki waliweza kujichanga wenye moyo wa mapenzi ya dhati ya kuweza kumrudisha mwanadada ya Paula Bongo Tanzania.
Wenye moyo safi tunasema Bongo Tanzania.
Kwa hiyo waliweza kufika, ndio hivyo tumeweza kuona sasa baada ya kuweka mambo sawa kati ya Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Sasa nadhani labda wameamua kumfungia vioo Rayvanny kwa sababu tayari wameshapata sponsor mwingine ambaye kimsingi anaweza kusimamia kila kitu ambacho Rayvanny alikuwa akikifanya.
Ndio. Alikuwa akifanya. Tunaweza tukaweza kwenda mbali na kusema kwamba Rayvanny this time around amepunguzwa sasa.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kutengeneza maswali mengi na maswali tofauti tofauti ni ile issue ambayo pia tulikuwa tumeshaijadili kwamba Harmonize siku za hivi karibuni alitokea kwenye posti ya Kajala na akaweza kucomment pale kwamba yeye Paula, I mean Kajala ni mke wa Harmonize lakini pia ni meneja. Na ile post, ile comment haikufutwa, iliendelea kubaki pale.
Ndio.
Ikawa imetengeneza maana kwamba Kajala pengine hayupo kwenye mahusiano mengine ya kimapenzi, kwa sababu angekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mengine, maybe angekuwa anamuogopa mpenzi aliye naye, angeweza kuifuta ile comment pale kwenye comment section, lakini comment imeweza kubakizwa pale, na kitendo cha comment kubakizwa ina maana amekubaliana na kile ambacho Harmonize amekisema kwamba ni mke wake afu pia ni meneja.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Tutegemee kumuona Kajala ofisini na akiwa anaanza kazi rasmi kama mmoja kati ya mameneja wa Harmonize, au labda ilikuwa ni kiki ya kutaka ku create attention.
Mi nafikiri hili lilishai kujidhihirisha mapema sana toka mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kama mpenzi mtazamaji anakumbuka kwenye kipindi cha Valentine's kile, Harmonize aliweza kuweka bango, lakini pia akilisindikiza na caption moja kubwa sana ambayo ilisomeka
Yeah. Bango pia ambalo lilipewa milioni 10 tukawa tushamsogeza mtazamaji pia.
ambayo caption yake ilisomeka kama lovers, ikimaanisha ni wapenzi.
Ndio. Wapenzi.
Sasa kama mwanadada Kajala angekuwa yupo katika mahusiano mengine,
Pengine angeweza kuchukua action kutokea kule
nadhani kutoka kipindi kile angeweza kutoka mbele na kuweza kukemea kile kitendo kwa sababu kingeweza kumharibia pia mahusiano yake.
ambacho kiliweza ka happen. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hicho kitu na hiki ambacho Harmonize ameendelea kukifanya hapa karibuni toka aweze kufunguliwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenda kudondoka kuweka comments kwenye kila post ambayo Kajala ataweza kutoa, vinadhihirisha kabisa wazi kwamba wawili hawa tayari washarudiana na kwamba Kajala hakuwa na mtu.
Ndio. Washarudiana, imekuwa kama awali.
Kwa hiyo milango ilikuwa wazi, tusema ndio hivyo, Harmonize alikuwa bado na mambo mengi. Kwa hiyo kama amepata muda wa kuweza kupunguza mambo na kukumbuka kule alikotoka, kule alikokuwa akipewa vitu vizuri, basi tunaona Kajala tayari ameshaweza kufungua milango yake na ni swala la muda tu sasa kwa Harmonize kuweza kuingia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio hivyo tumeshaona ni kama tayari wanaelekea, kwa sababu tayari umeneja ashakabidhiwa na ameshaanza kazi ofisini.
Na maisha kama ambavyo Mwijaku ameweza kuthibitisha kwamba yeye ndiye mmoja kati ya watu ambao ameweza kusimamia video au kutoa mchango wa mawazo kwa namna moja ama nyingine, video ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni, video kati ya Anjella pamoja na Harmonize kwenye mkito wao ambao wameshirikiana unafahamika kama Kioo, moja kati ya ngoma ambayo ni ngoma kali pia by the way.
Ndio. Kioo, yeah. Ndio.
So let us well and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa tunachotegemea kama tutakuwa na maoni yako, tutadropshia maoni yako comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Tuna sign out.